10 PM na lazima msee asimame kwa ile kona, mwingine kwa ile kona. Juu makarao akikaa hiyo movie haisha.
Yeah.
Sasa ile kameshika unasikia iko hata hapa.
Hard criminals.
Mnaona?
Guy inazimwa.
Ati hard criminals.
So raya zinaambiwa tokeni nje. Raya zinakataa kutoka. Unajua raya zote zimembao.
Ian, yes, he had ni hardened criminals.
And then
But uko mnaingia pale. Alafu saa zingine pia ilikuwa vitu weird jo. Unaweza pata raya za transgender ziko hapo jo. You guys usiniambie ulikuwa watch kitu yote transgender.
Nilikuwa na watch mpaka za kuondoa mpaka aga.
Hapana.
But haga ni dem anaondolewa maraya.
Ilikuwa ni dem.
Oh.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na of course leo ni May 31st na pia leo ni siku ya the UEFA Champions League final, na tuna hope kuwa ushari connect back to Go TV cause Go TV itakuwa ikikuletea hii game live, si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah, na tunajua kama kawa, wacha tufanye still final predictions, eh? Yeah. Nani amechange mind? Has anyone changed his mind? Because walikuwa wanasema ni Inter. Ian anasema ni PSG.
Nimechange tu mabao 1-0 sasa. 1-0, si 2-1. Inter 1-0, moja ya uchungu.
Okay. Oh, okay. Alafu Ian?
Naona hii pia imefanya ni change. Naona PSG 3-2.
Sikia
Yeah.
Naona PSG 3-2.
You get unge maintain 2-1 yani.
Naona ikiwa zi mimi nilikuwa nimesema 2-1.
Oh, unaona kakikuwa kama ile zile ma 3-3 zili happen.
Naona ikiwa itakuwa very open game.
Yes.
Because itakuwa kifunga watafunga, wakifunga watafunga. But yeah, I am expecting PSG to edge out Inter.
Yes.
Yes. Although all respect to Dumfries, he's had a good season.
Yeah.
Yeah.
But Dumfries, unajua tunabongaga je Dumfries ni kaa ni attacker jo. Dumfries waga
Yeah, it's not an attacker, but
ni defender jo. Lakini waga anafanya vitu za ajab.
ni right back. Yeah.
And of course nini mi bado na stick na PSG. Naona leo ni siku ya Dembele. Kuka najua yani vile Israel ilisema inapatia Dembele kipaumbele.
Kipaumbele.
Yeah, so naona Dembele leo akishine, atashine kabisa. And yeah, naona akichukua. Alafu najua bado najua tunabonga juu ya Champions League, lakini jo, just give me an opportunity ni rant juu ya Arsenal. Because Arsenal tuko nafaa kuwa kwa hii final jo. Unajua kuna hii like viewing party ina happen.
Yeah.
And I'm saying like I should be there watching my team. Because yenyewe nitakuwa nikiwatch hii game. But stay watch na ile furaha ningewatch ningekuwa tu ni pale ni Arsenal jo. Alafu sasa after hii story yote nacheki ati Arsenal saizi imekuwa confirmed tunachukua Sesko
Sesko
Okay.
instead of Gyökeres.
na Zubi.
Instead of Gyökeres. So nashindwa tunataka tuchukue player ule hajaiva tukuja kumuivisha. Unajua mimi najua nilikuwa nataka player kama Gyökeres. Gyökeres namuuliza uko jikoni? Iko hapana, nishaiva tayari. Niko like ni striker anakuja kuscore mabao.
Kama
Hata Sesko wako sawa you guy.
Sesko z.
Wacha tu support maplayer wa Arsenal you guy. Wacha tu support tu wote. Zubimendi ako sawa, Sesko ako sawa.
Zubimendi karibu atutoke last minute. Yeah, alikuwa anataka kwenda Real, sijui aliconvince aje.
No, alikuwa naona unajua kuna time nge lose tu game moja, possibility zenu pia hata kucheza Champions League ilikuwa imehang in the balance.
Are you guys aliona we are the champions?
Yeah.
Mi tu hiyo game moja mlishinda, then mkakuwa guaranteed hiyo position. But you guy, hii season amkuchoma.
Yeah.
You guy, next season
Azi, mi next season bado tunamaliza number 2. Huyu ukiniuliza, takuwa tu na kumaliza. We'll always be too close yet too far.
number 2. You guy uko ambitious.
Yes. You get number 2. Nikwambia kwa nini? We will always be the team that never gets there, which is more painful.
Yeah.
Unajua afadhali mrukeruke. Ka City watatoka from number 3 to number 1. Nani asijidanganya, anaitwa Slot. Ati yeye ni mkali. Zi Slot alikama akapata Man City haiko.
Aliangukia slot.
Aliangukia Man City haiko.
Aliangukia slot.
Aliangukia.
Ile time atapatana na Man City, Man City ndiye atajua juu.
Tutamfunza you guy. Ngoja tumfunze. Wacha tutaanza kumpiga mawe. Ngoja tu.
But sasa sisi tumeenda sijui Leipzig. Leipzig the last time ilileta raya, ni raya fulani ilienda Chelsea. Hii raya mimi nimekuwa nikijua ni defender. Na kuja kusikia ni scorer. Raya jo inaitwa Nkunku, you guy.
You guy, Joe.
Nkunku. Hii raya ilikuja Ilikuwa ni Premier League, kila kitu kienda kukuru kaka.
You guy, Joe.
Ama in that case ni kunkuru nkunkara.
You guy, jo.
You guy, unajua Arsenal ilikuwa inamdai huyo Nkunku.
Mbaya sana.
Tulikuwa tunamdai. Hatukuwa tunajua ni mtu wa kuchoma.
No, see, no, alikuwa decorated, eh?
You raya ni
Alikuwa decorated sana akitoka Bundesliga. Tukafanya ujinga fulani, sijui tulikuwa na timu gani. Hizo side za nini US pre-season yetu ilikuwanga US.
Yes.
Akaenda hapa amehave injury. We never saw him back again. Si ni era ya balloon jo. Yeah.
Yeah.
But alitusaidia kuchukua nini another European title. You'll never sing that. You'll never sing that.
Oh, alifunga majuzi?
No, yani amekuwa top scorer for us in that tournament.
Kwa hiyo oh.
Yeah, jo, unajua pesi ya nini Premier League ni ngumu, tukamwambia kijana, we are a big club, a busy club, we have a lot of competition.
Wacha acheze Confederations bana.
So tukamuuliza ni aje utachukua hii kombe? Yeah, so of course akona silverware. Jo, that's how we beat.
Oh, Nkunku. Jamii Nkunku nimeshtuka. Mi sikudanganyi. Muona gata akiingia kwa game. 'Cause je, hakuna kile nilikuwa nataka kuwauliza ni siku gani ushaisikiaga tumekaa hapa tuko iko nene. Alafu tuko na hey, Go TV beshta yako afuta. Alafu after tumalize tuko zile za buda na kwa vile Nkunku alipata ile chance. Sikumbuki jo. Tumeponga juu ya Cole
Ni ma injury.
Hata Chelsea you guy.
Palmer. Zi tumeponga juu ya Cole Palmer. 'Cause unajua like Palmer ni Palmer.
Yeah.
You get Nkunku jo, ni Nkunku jo. Yeah, mimi nimeshtuka hiyo Rael kwa striker jo.
You guy inaenda jo, so msijali.
Mnaiuza?
Yeah, tunaiuza. You guy were bringing in kuna Wonder Kids wawili tumebuy.
Yeah.
And I don't think guys are ready for that. Mmoja akona, anaiga.
Okay.
Kicks kama Lamine Yamal. And I'm not talking ish.
Ay.
You guys are not ready for Estevao.
Ati Lamine.
You guy, Joe, you're not
Mnakuwa gara maneno ati Lamine.
Yeah.
ready for Estevao. Hata sahi alikuwa gana, yeah, you guy, you're not ready
Hata nione huyu Estevao nani.
Ati Lamine.
for that kid.
Unajua kuna vitu zingine.
Na unajua, of course ana, yeah.
Mtu player ka Lamine Yamal ule ni one in a
You get that kid. Unacheki hizo shots zake from outside the box.
Unajua kuna kompe zingine.
You can say he's the best player nini in Brazil. Ule mtoi, yeah.
Estevao.
Sasa wataka compare Brazil na EPL mtu wangu.
Ako Palmeiras. Namcompare hizo ni kitu nanibamba. Arsenal. Walikuwa wamepatiwa nani? Walikuwa offered Estevao. He was chased by oh, majuzi tu hapa tu Arteta.
Siku za nani? Siku za ule
Si Arteta amekuwa na nyinyi 5 years.
yeah, si nauliza siku za Edu ama 'cause Edu ndiye alikuwa anatutolea players from Brazil.
So but the kid was 16.
Yeah.
According to Brazil, ufai ku go outside kuchezea club za nje if you're not kama hujafikisha 18 years.
Oh, okay.
So you have an option of buying the player and then loaning him back to the club.
Okay.
Yeah, but now he's come of age, man. Yeah.
Oh, so mnyi mlimbuy and then mkamlo.
Yeah, of course. Tuko na raha ingine inaitwa Kendry Paez. So hata nashindwa ati mkisema oh ati Sesko ati sijui kina nani.
Huyo sasa ndio kala, huyo sasa ndio kala Lamine.
You guy jo.
Lakini unajua Chelsea hubuy maplayer wote. You get Chelsea si waga timu yote.
Chelsea waliturn Mudryk akakuwa average.
Chelsea waga wanabuy maplayer wengine yani.
Ikiwa mlifanya Mudryk akakuwa average. Mudryk si average player. Mudryk ndo mko mnafaa kutupatia on loan instead of ile raya isiyo ya kazi.
Premier League ni.
Ile raya jo ilichoma.
Sterling alitoka you guy, alitoka.
You guys, Sterling jo alichoma jo.
Alitoka jana, alienda. Alienda you guy. Huyo tungemchukua ile time alikuwa Man City ama Liverpool.
Alafu unajua majuzi nani alikuwa interviewed? Huyu boy mwingine anaitwa nani? Kuna vile huyu boy wa Arsenal anaitwa nani?
Nani?
Alikuwa interviewed akaulizwa nani ufall asleep haraka Arsenal. You guy, alafu akasema hii raya.
Sterling.
Nani Sterling?
Yeah, jo. Ilikuwa nani huyu boy anaitwa nani jo? Kwani jina yake inanipotelea? Pate.
Eh.
Pate aliulizwa kwa nani ufall asleep first. Akasema hii raya ni kuamka acha ujinga.
Unajua Mama alipatia lecture on how we don't know how to use that player.
You guy, lakini Kai Havertz, hamkuwa mnajua.
It turned out
Alicome from Kai to Guy.
you guy.
Eh?
I get it, eh? But Kai Havertz,
Alafu unajua nyuo jua mbaya jua Havertz na aliwapatiaga Champions League. Unajua hiyo kuscore hiyo bao moja hakunaga guarantee ati so for him to give you that and then you people just talk shit about him.
yes, yes, he did that. So yes, he was good. Unajua ile time ile, unajua ndio ulibonga upuzi. Ati nao ako kwa ile club yenye atashinda, ako na room ya kushinda more titles. Oi. So oi, oi.
Yes, we've been close, you guy.
So now he was an average player. Now he's a good average player. Guy, next season, unajua hii season hamjakuwa na player yote amekuwa na more than 10 goals.
Ay, ay, ay. Mm.
For the first time since 1923, 24 season.
Mm. Mm.
Oh, sisi.
Yeah.
Mm.
In the Premier League.
Oh, damn.
You can next time, next season mnachoma vibaya sana.
Mm.
The only kick, ile kitu mtacook ni rice.
Mm. Mm.
Ama player wengine. You guys, I called it. You guys are going to have at the top two. Ah, shit, no.
Rapture.
Number one, Chelsea.
Yeah.
Kuna haja si wawili hapa, situache tu iraia ongea.
Number one, Chelsea. Number two, City.
Sinajua ukishasikia mambo na cook na rice na unajielewa, unajua.
Zizi, wacha tu rewind, wacha tu rewind.
Sinajua ni kubonga tu mbaya.
Ira nasema ati zitashinda league.
Mm.
Na Nkunku.
You guy, unajua nilisikia wewe by player ka
Yes.
Alafu na Maresca.
Lamine. Mm.
Eh? Ah, you guys mnacheza.
Eh?
You guy, tulichoma hii season.
Na Cucurella.
Tumechoma hii season na bado hamkutuwezana sisi.
Eh. Ha.
Saka hakuwa, tulikuwa na
Mm.
Eh, okay, ni sawa.
injuries kibao, the referees were against us.
Sisi tuko
Mm.
When games ngapi?
na inexperienced team.
Referee aliwapatia red card.
Saa even we have the youngest squad in the league.
Nani aliwapatia?
No, nikuuliza.
Mlipatiwa red cards ngapi this time?
Tukawapatia hata raya ziko decorated, si ndio?
Mm. Kama nani?
Si of course Havertz.
Mm.
Hakuna Champions League medal hiyo nini?
Mm. Mm. Mm.
Stadium mzima.
Mm.
Pole.
Mm.
Mko na Declan Rice, a proven midfielder.
Mm.
Mlikuwa na Odegaard.
Mm.
Eh? Mlikuwa na raya gani ingine? Hata Raya, you have the best keeper kwa nini, kwa Premier League.
Mm.
Si ako na golden boot. So he kept the goals outside, but nyinyi on the other side mlikuwa mnaenda mkichoma.
Mm.
You had Partey, you had nani. So kusema ati oh, mko na injuries, vitu kama hizo. Big ni sawa,
Red cards. We had like how many red cards?
Mm.
ni sawa.
Like the referee was against us.
Ama game crucial pia.
Ni sawa sahi.
Tulichapaga Liverpool first leg.
Yes.
After kuchapa Liverpool first leg, they blow the whistle before.
Sahi big
Like, why are you blowing the whistle? So hii season, as much as things nini, things went against us.
no, let me tell you. When yes. Ni sawa.
Nacheki. But sasa,
When players are not performing, that's when a tactician, a coach mwenye anajua kutumia even bench like akina Pep na watu kama hao, that's where they come in. So maplayer wakikuwa na injuries na nini ni sawa, si robots.
Oje, kitu moja unafaa kujua, Ian, kan mi wewe naweza enda,
But sasa now that's where now pia Arteta is a problem.
Ian, mi naweza enda, kama mi ni wewe naweza enda niombe kwa Yesu Kristo.
Eh.
Mm.
Because ile siku Arteta ata break uvajo ya trophy, it's over.
Mm. Mm.
Ata dominate ka Pep.
Of course ata break Uvajo, but not at Arsenal.
Aki break uvajo, ata dominate ka Pep, guy.
Mm. Mm.
Tutakuwa tu tunaanza tu season tuko, unajua tushaichukua hii guy.
Mm.
Unajua tushaichukua. Sasa shida ni ameamua si this season, so amechukua Sesko instead of
Kitu kama hizo conference, kitu kama hizo conference.
Oh.
Gyökeres and hivyo. But
So ni ile season ingine.
Ami naamini Sesko, you guys. Sesko atafanya kweli.
zi, but hizo story mingi. Wasisahau, kuna leo jioni
Sesko.
Yes.
Champions League final, of course, Inter
Wewe una call ngapi?
Sesko.
versus PSG.
Si nimesema 3-2, hii Raia imesema 1-0.
1-0, yeah.
Damn, hii inaka, to me ina go penalties because nasema at some point itakuwa 4-4. So I'm only guessing that's penalties. So I think full time itakuwa 1-1, alafu iende pena. Pena at some point both teams will have scored 3 goals. Then I think Inter nani PSG watai edge on penalties. That's my prediction in a Babylon. So okay.
All right. Yeah, stay connected.
So
Mm.
Yeah.
yeah, so yeah, baki umeingia pale Go TV cause Go TV ni best yako wafuta iko nene.
Iko nene.
Eka nene.
Alafu of course lazima tubonge juu ya the few things that were making headlines hii wiki. And before tubonge juu ya vitu zimekuwa zikimake headlines, tuanze na mental health ya ira sio kawaida.
Mm.
Yuga unaendeleaje jo?
You guy, niko fit kabisa. Stay away from sugar, you guy.
Okay.
Sijakula chapo siku kadhaa.
Yeah.
Nimeingia kwa routine yenyu, you guy.
Oh, okay.
Nimeingia lakini kama siendi zoezi sikulagi.
Okay.
So nimekuwa hivyo, you guy. Tumbo of course imenileta juu mbaya.
Kwa nini?
So nimekuwa nikidrive mbaya. So ukichange diet inakuanga hivyo, mtu wangu.
Kwa nini kila mtu ana drive jo?
Mm?
Kwa sababu mimi nimekuwa nikiharisha jo, na sijui ni kwa nini. Ama kuna UK umekuwa sawa?
Change diet. Mm?
Kwa sababu hii wiki imenikatia, sikudanganyi, like nilienda Monday nilienda gym.
Niko sawa. You guy hamna tension. But uko na homa? Do you have fever?
Sikiza jo, Monday nilienda gym. Alafu nilipigishwa tizi mob kabisa, so nikaanza kuumwa na mgongo. Alafu I feel like juu ya baridi yo mgongo, the pain got exacerbated. Unajua ilika push you to the next level, si ndio?
Yes.
And then nikaanza tu kuhara jo, like
Mm.
Tuesday, Wednesday, Thursday, hata leo nimekuwa nikinini jo, so imekuwa consistent. So kile nimekuwa nikishindwa ni kwa nini na nini sana, unajua nashindwa. Alafu unajua kamtoi kangu alinibamba sana 'cause kalitoa zile za "Dad, I embarrassed myself at school."
Mm.
Kamuuliza, "Why?"
Mm.
Ati, "I went to the toilet and then so kuna fast food fulani tulikula, na yeye 'cause alikuwa na dishi, nikaitest kidogo alafu nikajipea shughuli.
Mm. Mm.
So I think hapo ndio nilipatikana, 'cause hiyo ilikuwa on Tuesday.
Mm.
Mm.
Okay.
Yes, so since Tuesday sijakuwa 100. Hata saizi sifeel kaa niko 100,
Yeah.
Mm.
nacheki.
Okay. You have a liquid ass.
So yeah, I've been having a liquid ass for such a long time, so
Mm.
Okay, you need to so you guys need to get your shit together.
sijui ni nini.
Mm. Mm.
Yeah bana, we need to.
Eh?
Yeah. So imekuwa ni hivyo mpaka nimetry a few things hapa, nataka kuona vile kataenda, but
Eh,
Mm.
yes, imekuwa
ami nimerudia zile za ghetto style, zile madha alikuwa anatumia, kula mkate dry.
Mm.
Unajua tulikuwa tunaambiwa huko.
Oh yeah, I was getting to that.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo ukidrive.
Oh, kuzara mi wife alikuwa ameniadvise hivo
Mm.
Mm.
ati nikule bredi nini, but sasa bredi ni pure sugar, but
Mm.
Mm.
itabidi naka itabidi 'cause
Ah, nilijibonda jana.
Mm.
Kaka stick. Madha alikuwa hajakosea.
Mm.
Madha alikuwa anajua science.
Yeah, nasikiaga ati ina absorb hiyo maji.
Whole meal ama ile whole meal.
Eh? Eh? Ah, nilitumana tu dibre mimi.
Si white tu.
Unajua mukaa sana bila kubuy dibre, hata siku hizi mukaa sana. So hata sijui mabrand za dibre siku hizi.
Mm.
Mimi nilitumana tu bread nikajibonda juu unajua sasa niko na raya zangu, zimeanza kuwa na ile tabia kukaa kwa choo na simu, you guy.
Mm. Mm.
Zinanikatisia mbaya.
Mm.
So nilikuwa nazikatisia sababu nikiwa kwa choo, juu nilikuwa naingia ingia kwa choo all the time. Nataka kutumia choo. Unajua zikiingia kwa choo and then anaangalia simu, wana waste time na mimi niko huku na drive, you guy. Hmm?
Uko kwa highway.
Raya iko TikTok.
Yeah.
Nasikia tu video za TikTok nashindwa ni aje jo. Lakini sasa niko poa. Sasa nimerudi poa. Nimekula bread kavu siku mbili.
Mm.
Mm.
No.
Mm.
Umekula bread kavu siku mbili uko poa ike.
Niko poa you guy.
Ile siku uko poa ni ile siku utafeel like
Mm.
Mm.
unajua niko poa.
Mm.
Okay, my shit is intact.
Mm.
Mm, okay. No problems to report, you guy, uko ndani.
Mm.
Okay.
Large intestines inafanya kazi yake fiti.
Mhm.
I'm feeling good.
Mm.
Okay.
Isipokuwa tu ni nini history ya homa, fuck.
Mm.
Kwani kuja hivi, okay, kuna fever ingine.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh. So ikikam
Ila ikaanza kunichapia story fulani.
to tumbo yako, you're like nkunku.
Mm.
Skiza here, eh?
Eh.
Nothing to report, eh?
Nothing to report.
Yeah.
So rapture ulichange nini diet?
Nini?
Eh?
Ah, kama siendi zoezi.
Ama ni kula chakula si ya street food.
Kama siendi zoezi mi sikulagi. Kama siendi zoezi wanga ni chai.
Eh.
Saa ingine hata one meal a day. Nakula tu jioni kachapo kamoja na dondo ama mcheli.
Mm. Okay.
Lakini kama naenda zoezi, you guy,
Oh, okay.
Mm.
you guy, kuna madha ananiuzianga fish jo.
Mm.
Ananimezea, you guy. Hizo area jo tunapangaga mpaka line.
Mm.
Waga napea ugali na fish, anakuwa na makastoma wengi mbaya. Anakapikaga fiti, you guy.
Mm.
Raya waga zinakaa mpaka na ndae kutoka mbali. So kama naenda zoezi, you guy, mi nakuwaga customer nambari one, you guy.
Mm.
Unakula nini sasa? Fish?
Si ugali na fish.
Oh, okay.
Ugali na fish.
Mm.
Nipatie hiyo kichwa, unajua mi huwanga zile vako za kijaka, you guy. Kichwa naipiga operation moja ijaioneka.
Mm.
Oh, okay.
Ni ugali tu ndio bufu. Kile itachota ninaenda na.
Mm.
Oh, okay.
Nakwambia hii raia ushainotice na kuanga na lakeside tendencies. You guy ako na chama, ni member wa ODM, ako na kadi.
Najibu dake. Najibu dake.
Kadi ililost.
Na
Kadi ililost.
you guy anata kichwa na design ingine ina wengi.
Yeah. So
Ah, unajua nilianza kuata kichwa because every time nilikuwa naenda muta katikati. Unajua hiyo fish waga inagawanishwa mara tatu.
Mm.
Tuchwani tuchwani tuchwani. So nilikuwa nataka katikati juu inakuwa na nyama mob. So every time naenda hapo napata katikati hakuna, na because wasapere ni wengi pia mkia hakuna. Unajua wasapere kula tu mkia. So nikapata tu ni kichwa. So nikaanza si vako, wasapere wezanagi na kichwa. Mbona ila yeye inacheka. Kichwa inataka vile kuna vile hizo gills zinatolea.
Mm.
So nikazoeaga kichwa. So mpaka nikienda muombe tu nipe kichwa.
Yeah.
Juu najua ndo ndaget.
Okay. But nini inaitwa nini? Apart from hiyo, like what else is going on in your life? Because I think hii rahisi ndio ilikam kutuambia ti story ya Crazy Kennar ilikupatia very bad memories.
Eh, jo.
You guy.
So kwa wase wajui, hii wiki kuna vile Crazy Kennar alibaki ameshoot a skit Alafu akabaki ameipost, alafu a few hours later akabaki ameitoa, sindio?
Mm.
So vile alibaki ameitoa, inasemekana alitoa because kulikuwa na backlash. Mpaka kuna raya zilikuwa zimesema that I knew Kennar atatoa hii joke. For me, vile najuaga, there are things that comedians are allowed to do that maybe the rest of us are not allowed, because question inafaa kuwa, is it funny? If it's funny, it's funny. So skit ya Kennar ikaenda. So kwa watu wajaiona, ni basically anakatia dem, alafu kuna place anatembea na huyo dem, alafu naona raya zinapita mbele ya dem hivo. So nika kumaanisha hizi raya zote ziko zimepita na huyo dem. So yes, by the time anafika pale, by the time ni nyoka anaingia pangoni, nyoka anashindwa, huyu pangoni
Mafisi. Uko na mpango gani?
akona mpango gani? Yeah, so you guy unasema ili kutake back.
Eh? I need take back, you guy, back in the days, Githare, you guy, ile time yenye ulikuwa unakimbiza dem mbaya mbaya mbovu, you guy, because so unajua unakimbiza strictly na mistari za GI Gregory Isaacs.
Yeah.
Una do.
Gregory Waithaka.
Gregory Waithaka, you guy, nilimkimbiza, you guy.
Yeah.
Wacha niseme tu ndio pia nisikatisie madem, mi ndio sijabarikiwa. Because you guy, eish, what I saw, what, not what I saw, wacha niseme what I felt. Jumanzi alikuwaga tu, wacha niseme alikuwa mbigi kiasi. And I think alikuwa anajimezea because after that ordeal, you guy, that crazy ordeal in the darkness, tulikuwa tunapitana tu kwa street, you guy, kwa slums, tunagotena, uko poa, niko poa. Hakuna mtu anabonga story mi.
Hakuna rematch.
Hakuna rematch.
Yeah. So huyu dem akisikia ile meja utawezana kweli? Anakukumbuka?
Ananikumbuka jo. Ananikumbuka.
Haukuwezana?
Ah, sikuwezana. But wacha niseme kuna wanaume ambao walikuja wakawezana because nilikuwa na beshte anaitwa Ngach. Huyu beshte alikuwa amebarikiwa. Si tukiwa around hiyo nini 18, 19, 20, tulikuwa tunajua hii ndio raya ya kwanza ilikuwa na ring, zile maring inakanga kwa na lenga. So hiyo raya ilikuja ikachukua huo dem yuko.
Ring inakuwa kwa nalinga kwa nini?
Si ndio siingie yote hiyo. You guy, kwani una rada nini?
Kwejua hiyo.
Eh?
Eh?
Kwani?
You guys, I don't need a ring, you guys.
You guy, inawekwa tu pale 3/4, ikifika hapo hivyo dem anamsukuma kiasi.
You guys, mi nailuto yote. Eh. Yeah.
Hii raya ilikuja ikachukuana na huo dem, you guy. Na it was a match made in heaven, you guy. Juu niliangalia tu vile wako in love.
Finally she felt something.
Nikajijazia. Juu hii raya, you guy, hii raya si tulijua kwa sababu ya dem fulani Mkamba anaitwa Nzola. Kuna hii raya ilikuwa inamkatia, unajua ilikuwa imetoka Ocha. Unajua ilikuwa dudi ya Ocha. Ilikuwa bado mademu wa mtaa hawajajua imebeba ni. Kumbe iko na crude weapons imetoka nazo Ocha. You guys, huyu dem akaamua kupatia raya mali jo. The story goes, aliangusha trouser. Dem kwanza akaamka kwa bed. Zilikuwa zile za ghetto, dem ashakalia bed anangoja.
Kuwa na mzigo. Mzigo wa dhambi.
Mzigo. Aliona mzigo kwanza ndani ya ngodha. Alikuwa anaona nikaje iona poa. So vile ngodha ilianguka, Dem alijitoa jo. Alijitoa immediately jo. Na akatoka akicomplain. So majirani wanashindwa ni aje, anasema, sijawahi ona kitu kama hiyo. Sasa ndio huo dem ndio akatoa story kwa area. Mademu wengine wakae rada ya huyu jamaa.
Na kwani huo wako alikuwa anaitwa nani?
Mgani?
Huo kusa kuna Nzola. Nzola ange handle. Huo wako alikuwa anaitwa nani?
Aka alikuwa anaitwa ni kama Sapere, alikuwa anaitwa Shiro, you guy.
Shiro alikuwa na
Walipatana tu, unajua wote ni Wasapere. Shiro ako poa, Ngacha ako poa.
Hata ila ingine, oh, ngache.
Ilikuwa inaitwa Ngachi hiyo.
Okay.
Alikuwa ametoka straight from Ocha. Ametoka straight from Ocha. Na inaonekana alikuwa amedamage huko mbaya. Juu wale watu walikuwa wanajua kocha kwao, walikuwa wanasema tu zile za Kisapere. Wewe, achana nake, unajua ukisikia Msapere anasema hivyo. Ukisikia Msapere anasema huyu achana na yeye.
Alikuwa anavuruga.
Inakaa alikuwa amefuruga huko area zao, juu ni area ya Murang'a. So wacha niseme kila dem ako na mtu wake, mi huyo hakuwa wangu.
You are humble.
Yeah, because I think nini, hii story ya Kennar ili spark the debate of what are we allowed to joke and what are we not allowed to joke about, because madem wako allowed kujoke about kitu ikiwa ndogo, unajua.
Wanakwambiaga hivyo jo.
Mm.
Nishachekigio hizo stori zao za oh it's so
Yeah.
Yeah.
small, oh.
You got
Alafu hata history ya BDE, big dick energy, madem ndo alianzishaga, unajua hivyo?
Mm. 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 Mm.
Yeah, walikuwa wanasema ile hata yo msee iko na big dick energy, unacheki?
Mm.
So kama hawa wako allowed kusema hiyo like
Yeah, sasa wanainotice hiyo.
Big dick energy.
confidence, na unajua ukiwa na a certain level of confidence, eh?
Mm.
Yeah, so watu wanaweza sikia amekutolea he had big dick energy but when I saw it yake ni mbilikimo, unajua like so kuzio ni kitu moja nilikuwa nasema jo, try kumagine, unajua dem unaenda pale jo uko confident jo itoe jo uko hivi uko ndethe jo, alafu iangalia kusema kumbe familia yenyu kuna umbilikimo, alafu unashindwa zile za umesema nini.
Mm. Yeah, eh?
So the fact wako allowed
Ama imesimama kweli.
Eh, eh.
kujoke juu ya size, pia si tunafaa kuwa allowed kujoke juu ya size,
Yeah. Mm.
True, yeah.
cause kama deki inaweza kuwa ndogo inamaanisha pia ni nini za kuwa kubwa, nacheki?
Mm.
So it's both ways, so I don't know
Mm.
Because actually hata
kwa nini backlash.
Mm.
nini kuna itafika extent yenye hata kuambia dema kona mahaga kubwa itakuwa ni body shaming.
Itakuwa ni noma. Itakuwa ni noma.
Yeah.
Hiyo si ilikuwa lakini ni manini wanaitagwa nini, ma liberals ndio walikuwa wameanzisha hiyo story.
Mm. Mm.
Yeah, hiyo.
You guy, mi nishaigongana na moja.
Mm. Mm.
Ah, unajua sasa hizi vitu you never know what you're going to encounter. Unajua when you're a fisherman, hujui uta catch fish gani you guy.
Mm. Haujui ni eh. Mm.
Think of time nilipatana na tilapia.
Mm.
Yeah.
We sasa kijana achoke.
Eh.
Eh? So unajua sasa umeingia mlango.
Mm.
Eh? Lakini nakaa revolving.
Yeah.
Turn out to be a revolving door you got. Kutoka hii side ukirudi.
Haukuwa nafika mwisho.
We. It was a bottomless pit.
Mm. Mm.
But you guy, vile alikuwa
Mm.
Hii ni bottomless pit kwa ngachi zi.
anashangaa.
Ah, kuna wanaume hapa hivi nje.
You guy.
Mm.
Eh?
I think tunafaa tu kubali.
Okay, shida ni sisi.
Mm.
Shida ni sisi.
Tunafaa kukubali kusata kuna a certain level of matako mtu
Shida ni sisi. Eh.
Mm.
anaangalia huko hapa ile ule weapon niko na yeye
Ngach maybe.
Siwezi toboa.
hapa siwezi toboa. Unashindwa hii matako yote kabla nifike.
Mm.
So iko hapa tu kile tunaweza chapa nayo ni
Yeah.
Yeah.
Yes.
hiyo missionary.
Ilikuwa ni way back you guy.
Mm. Na madem pia unajua pia wanga wana nini?
Eh.
Mi waga nimerespect madem because kuna wale akipata kanalinga ni kadogo ana put on tu hiyo oh God you're a man and a half and then anajito.
Eh. Yeah. Eh.
Unajua kuna wale akipata ni kadogo you guy. Anakuangalia ni kama ana watch movie jo.
Yeah.
You guy huko hapo upstairs you guy making your grandfather proud. Hey, manze kuna mademu wanakuwaga na madharau.
Mm.
Akinotice ni kadogo akaizi job. You guy psyche inamuisha jo.
Mm. Mm.
Eh, anangoja tu umalize. But kuna wale madem.
Malizo nifunike.
Mm?
Mm.
Mm,
Ushasikia kuna kuwaga na hizo jo. Ukiwa unang'ang'ana pale jo.
Eh.
Ni hapa nakwambia ukimaliza unifunike jo.
mm.
Shit. Sasa kuna dem fulani TikToker, I think alikuwa ni jitted lover.
Eh, yeah, eh.
Alikuwa na expose jamaa wake.
Mm,
Msapere tu. Unasema kwanza hicho na ukimuona na kakitu kake kanatoshana hivi.
mm,
Iga hata akaachana na hiyo beef ya ex wake akaanza kutu address.
mm,
Akasema na hata sijui kwa nini mnakaanga huko, sijui mnatakaanga kuprove nini.
mm, mm,
Sijui watu wale watu kanatoshana hivi. Ah, yeah.
Hata tusiende mbali. Mi husemaga ukipata tu dem yote ule ni customer suga shambi.
mm.
Eh.
Hawa problem. Ushaonaga vitu su Kashambi huuza
Nishaziona you guy.
Eyo suuzaga vitu zingine jo.
Mm, mm.
Eh.
Hiyo ni mguu ya stool bana.
Yeah, hapo unajua ile ni plastic. Yuga ile ni plastic hailali.
Eh, eh, eh.
Wewe hey.
Mm.
Sisi unajua tumetengenezwa na udongo ya Yesu Kristo.
Yeah.
Yeah, you get the time.
Sisi ni viumbe. Sisi ni viumbe zake Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Eh.
Sisi unajua time ndio uko like, hey, unajua hii sisi tumetengenezwa na hiyo time ndio mtu anajuaga like ni tricky jo.
Mm. Eh, ni tricky, ni tricky, eh, ni tricks, ni tricks. Si nilikwambia hizo ndio reason niliacha kuwatch mapon you guy. Back in the days. Eh, juu nilikuwa juu unaenda kuoga najiangalia nasema, hey, am I a man ama ni kulikuwa na raha imeitoa you guy jo.
Yeah.
Imeigongesha juu ya haga pap. You guy. Mimi najaribu kugongesha yangu juu ya haga. Kahead ndio kanagonga haga. Eh, nikaona acha niache kuona nopo juu saiki inazidi.
Hiyo najuaga.
Eh, juu nashikilia
Especially ukianza ukiwa young, nopo inaweza kudiscourage.
Naweza kudiscuss.
Same shit ira nasema.
Huko kuna nopo fulani ile Snoop ali executive produce.
Mm.
So hiyo nopo kulikuwa na raya moja iko na mzigo wa dhambi.
Mm. Yes.
Alafu ni ile mzigo wa dhambi si poa, 'cause hata haistedi full.
Mm. Mm.
Inabidi aishikilie. Like iko bigi mpaka haiwezi amka.
Mm.
Mm.
Unacheki like gani nilicheki hiyo story jo. Alafu kulikuwaga na Source magazine ilikuwaga pale nyuma.
Mm.
Ilikuwaga na adverts za dick enlargement pills. You guys, nilikuwa najiambia siku moja nikipata fedha nitanunua kutoka. Kwa sasa mimi niko na believe raya zote za states zote ziko na mzigo wa dhambi jo.
Eh. Mm. Mm.
Mm. Mm.
So kuna najua kana hizi raya jo. Alafu unajua TV kwa nafanyaga raya zinakaa bigi. Na kwa hiyo siku kuna chukuaga like raya zote huko ni bigi.
Mm.
Mm.
Nachukua ile TV ufanyaga, then eventually unakaa unapata hizi raya si bigi vile uko nafikiria.
Yeah.
But sasa yeah, no, nopo najua jo. Mi lakini hata even after hapo mi rule moja mwaga nayo ni siwezi watch nopo na wife.
Mm. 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 Mm.
Kwani kichwa yangu ni mbaya jo.
Mm.
Yeah, jo, hutaki wife wako aone iko, hey, there are better options out there.
Mm.
There's Safaricom out there. Yeah, why am I still dealing with Airtel?
Ah,
Uko zile za, hey.
ah, mi niliachaga. Si nilikwambia hiyo time nilikuwa nalipa gezo za juu Nopo ilikuwa 15 bob, movie ilikuwa 10 5 bob.
Yeah.
Wapi?
Si kwa nini? Film zile za film za watoi.
Ah,
Zile video show.
oh, walikuwa wanaandikaje?
Zile za slums. Si adults only.
Oh.
Ilikuwa 10 PM. 10 PM na lazima msia asimame kwa ile kona, mwingine kwa ile kona. Juu makarao akikaa hiyo movie haisha.
Yeah.
Sasa ile kameshika unasikia iko watu hapa.
Hard criminals.
Mnaona?
Guy inazimwa.
Ati hard criminals.
So raya zinaambua tokeni nje. Raya zinakataa kutoka. Unajua raya zote zimembao.
Ian, yes, he had ni hardened criminals.
And then
Because mulianza mkiwa soft.
they were soft criminals.
Yeah, alafu ukakuwa hardened as the movie went on.
You guy unajua
Yeah.
Mi nopo jo niliona itani affect. Juu kuna raya nilikuwa naona nopo fulani, raya fulani mlami. Nilikuwa na jo guy imemwaga jo yachi.
Eh, eh,
Ilichomoa jo. You guy nikaenda nikajaribu kuchomoa jo.
eh.
You guy niliachilia dot zangu tatu clean.
Hakuna nini au meza.
Nikashindwa ai.
Kuna nini au meza ndio ishoot hivyo.
Nikaanza ku oh kuna madawa.
Hata wewe mwenyewe unaweza ibuy. Waga inafanya ina shoot.
Nikashindwa.
Mm.
Hiyo yao unachiki vile ushoot hivyo. So kuna kitu au meza. But apart from that, mimi nishaambia garaya. The same thing iko ina happen University of Nairobi. So ilikuwa before internet.
Mm.
Internet ilichange kila kitu. Hizi sasa ni story. Elachi inaweza taka kujua alienda university gani.
Ah.
Yeah. Because kama alienda University of Nairobi anafaa kujua jo. Tuko tunaendaga jo kwa karoom. So kuna napata raya.
Mm.
Raya imenunua computer na ikanunua video.
Mm.
Na sasa shida ilikuwaga ni surprise jo. Hizo siku najua sikuwa na taste. Kwa siku hizi siwezi kaa chini kuona walami jo.
Mm.
Mm.
But uko mnaingia pale. Alafu saa zingine pia ilikuwa vitu weird jo.
Mm.
Unaweza pata raya za transgender ziko hapo jo.
Mm.
You guys usiniambie ulikuwa hiyo kitu yote transgender.
Nilikuwa na watch mpaka za kuondoa mpaka aga.
Hapana.
But haga ni dem anaondolewa maraya.
Ilikuwa ni dem.
Oh.
Oh, hizo si ziko.
Hizo zilikuwaga, si hata kuna nini movie ikiendelea, raya ilikuwa inaondoa dem, unaona raya nyingine imeingia.
Eh,
Unajua nopo za kitambo zilikuwa ni kama movie.
eh.
Raya nyingine inaingia iko na vest.
Mm.
Na wase wanaambia na hii saa raya itamuondoa aga.
Yeah.
You guy within no time ameanza kuondolewa na raya mbili.
Yeah, nakungaga hiyo ilikuwaga mbili zina nini.
Oh.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki umesign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback.
Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. But sasa so hiyo ilikuwaga hivyo.
Mm.
So pale uni kunapata raya imeandika movies.
Mm.
Kwa sasa raya ziko zina run movie store kwa room.
Mm. Oh.
Mm.
So pata raya imeandika hapa Rambo 1, Rambo 2, alafu 10 beef, 11 beef.
Mm. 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 Mm.
Kuzi raya za ocha. Unajua sisi juu tumetoka na hii, sisi tunajua beef ni beef, ni watu wamekosana.
Mm. Mm. Mm.
But ile raya ni nyama kwa nyama. Nikoshari kamjaka kalikam up nayo. Hii sifikiri ni raya ya ocha. Iko ni nyama, nyama ni nini?
Oh, beef ni nyama.
Beef ni nyama. So ilikuwa unatembea tu unaona tu beef. So mko mnaingia kwa kale ka room, mume steady.
Eh.
Eh.
Unaona tu raya zinaji excuse.
Eh.
Hakuna, ilikuwa ina take a very weird power to
Mm.
Mm.
watch the whole movie. Because unajua uko unaanza pale, unajua uko in your early 20s.
Eh.
Mm.
So by the time tu hata kabla ngodha ivue juu usha steady.
Mm.
Unajua uko in your early 20s.
Mm. Eh.
Alafu mnakaa kidogo, hey, by the time raya inaingia ndani uko like, hey, excuse me.
Mm.
Unaingia pale mnanyonga haraka alafu mnalala.
Nyonga kabeef kako.
Unalala.
You guy kuna Eh.
Unaisha. Alafu unajua sikuwa think pia deki, yani jua video ikuwa clear,
Eh.
Eh.
Mm.
haikuwa as demoralizing at saizi.
Mm.
Saizi I think this one of the reasons napendaga amateur ni at least amateur kuna raya za kawaida.
Mm.
Mm.
Kwa ile industry kuna
Mm.
Mm.
kuwa na raya kaki na Lex Steel, Rico Strong,
Mm.
Mm.
kuna kuwa na kamjaka fulani from Britain, sijui raya itakuwa nani jo. Huwaga na foreskin ingine. Lakini you get ile
Eh. Oh, like steel.
Eh.
Eh.
kuna Lex Steel ni raya ya States.
Mm.
Mm.
But sasa kuna kamjaka fulani hapo, kuna raya fulani ya Brito
Mm.
Mm.
waga inavaa specs hivi, but ni raya ya Brito black,
Mm.
Mm.
kuwaga na ngozi ina ingine ijuani. Hiyo raya waga inapepeta madem.
Mm.
Mm.
So uko zile za, yani watu wako na hizi vitu. Hey, hey, unajiangalia huko cheki. Yeah.
Eh.
Unaangalia hivi uko like, kama ni utajiri sina.
Eh.
Kama ni sehemu za siri sina. Kuna Mungu kwa hii dunia. Alininyima kila kitu.
Ah, yeah. Ni serious, ni serious.
Ilikuwa ni serious.
Eh, ni serious. Mimi nini experience yangu na Nopo haikuwaga fiti.
Mm. Na sasa hiyo base yenu, hiyo base, how far is it from Kijani?
Haikuwaga fiti. Mm.
Na mnaekewa volume ama?
Ah, sile eh? Silikuwa ni bubu game, ile volume iko low. Juu unajua kulikuwa na speaker huko nyuma kwa video show and then kuna speakers huko mbele.
Mm. Mm.
And then ile raha ilikuwa inalipisha, si nilikwambia alikuwa anaitwa Cap.
Mm.
Eh, so ukisikia mabati na gongo, unajua mambanga wanakaa.
So inachenjiwa tu nini?
Eh?
Kama manga na kama unachange.
You guy ina change into action. Unaona Van Damme ameanza kutupa buti. You guy,
From action to action.
makarao akienda. You guy, and then irudishwe iko forward. You guy, kelele zile zitakuwa hapo. Hey, we rudisha nyuma, iko hapo.
Raya zinajua mpaka pale ilikuwa.
Alafu hiyo time unajua tulikuwa na body ndogo.
Mm.
So uko 19 lakini unakaa mtu hii. Unapata mabuda wasema hapana bana, huyu si ni underage. Anaambiwa hapana.
Eh.
Huyu ni kijana ako na kitambulisho bana.
Yeah, yeah.
Because unajua hakuna place tungeona cyber, hata hiyo time cyber zilikuwa zimeshika.
Eh. Mm.
So ilikuwa tu ni hiyo my area you guy. And then kuna raya fulani beshte yangu jo, alikuwa anaitwa Sami you guy. Alikuwa hajaondoana. So ilikuwa ukimpigia story za kuondoana anaanza kumbao jo you guy.
Yeah, yeah.
Kuna raya fulani alikuwa anaitwa Jack, alianza kumwambia story vile aliondoa manzi yake.
Mm.
Raya shambao mpaka inaingiza mkono kwa
Yeah, ikisikiza story.
ashaambia unadai aje jo? Kwani unadai manzi yangu? Nakupigia story ya vile ni unajua tulikuwa ile age ya kuambia raya details.
Eh.
Hii nishamshika hivi dogi.
Eh. Mm.
Alikuwa na dogi idai. Ushachapa dogi? Raya anasema bado sijaichapa dogi.
Yeah. Hey, but those were the days. But sir, I think hii history ya Kena, yo backlash ilikuwa ni upuzi. I think comedians wanafaa kuachiwa vitu, but hizi mko mnasema mademo iko na mcancel, eh?
Mm.
Mademu wamemcancel manzee, mademu wamejam, especially X, you guys. Unajua X inakuwaga na conversations heated mbaya.
Mm.
So mademu wamemcancel, ilibidi atoe hiyo vida. So kuna mademu nilicheki mpaka wana suggest aende apige ka apology, ka
Mm.
Yeah.
public apology kwa hizo pages zake za social media. Lakini maboi wengi wanasema si tulielewa joke na tuka move on. Unajua maboi wengi waliona wakacheka na wakaachana nayo.
Mm.
'Cause tushaiambiwa kuna vitu ndogo.
Mi hata sikusoma comments na niliipitia but
Eh? Unajua hata mimi niliona hiyo juu unajua mimi huwatch hizo vitu za Crazy Kennar. So niliona nikafurahi, unajua, na nika move on. So by the time nakuja kuona hiyo sketch iko na story, ilikuwa ni like one day later.
mm.
Yeah.
Because niliangalia kesho yake nikapata raia na trend, wase especially wacha niseme wa mother, you guy. Wamejam sana, wase wanasema you don't have a mother. Si unajua vile wa mother hukua.
Mm.
You are making fun of your mom. Yaani watu walikuwa personal mbaya.
Oh, okay.
Okay.
But ni upuzi. Eh. Aya, 'cause nacheketa part kuna dem alikuwa ameandika, "You must be sick kama unaonanga Crazy Kennar akiwa funny."
Mm.
'Cause hii raha iko ndani ya shimo, si shimo tu.
Mm. You guy kwa cave, you guy.
Iko ndani ya, yeah. But I think kila boy ashaikuwaga in a situation where uko huu mwingine jo kuna vile
Mm.
Yeah.
hapa siwezani.
Haya uwezani na waja maboy vile tu nimekushow.
Mm. Yeah.
Ukiona uwezani uwaga unajitoa tu. Utakai kusumbuana. Because unajua kuna mwanaume somewhere mwenye anawezana.
Mm. Okay. You guy kuna yenye nishai struggle nayo.
Yeah, so kuna, yes.
Kosi ni way back siku za uhuni. Majuzi nikaona people you may know. Hivi Facebook.
Kwa Facebook ukipitia pitia.
Niko like, hapa niko like, hey, hapa.
Uko na huyo dem.
Usi mtu nafaa.
You may not know.
Yeah, this people that may haunt you.
'Cause nacheketa kuna dem alikuwa ameandika, "Anyone thought about how mamas wa Crazy Kennar must be feeling after seeing that video, unless they are not together?" Kama if he's happy, he's happy.
Mm.
Najua. Yeah. So I don't know. Mi hiyo kuna hizo backlash za siku hizi zile waga zinanikatia sana, especially ikicome to comedy, 'cause the last thing tunafaa kuallow kama ko nini kwa kaa watu wanafurahiaga comedy ni policing comedy.
Mm.
Najua comedy inafaa kuachwa jo.
Yeah.
Kitu funny ni kitu funny. Just 'cause it's offensive to you does not mean that nini, it's not funny to the rest of us.
Mm. Yeah.
Alafu akimake hiyo joke ni vile tu tumesema, the same way kuna men who are short, kuna women who are
Mm. Mm.
deep.
Yeah.
Ni deep.
You guy, wacha tutumie tu hiyo deep because sasa tutasema namna gani?
Yeah. Mm.
Yeah, una kaluto. Ndio mnajua mnakuwaga na word ya kuingiza kitu kwa kudrop into a hole.
Unakaloto hiyo.
Mm. Oku
Dropping something into a hole. 'Cause if I'm not wrong, Kijaka kuna hiyo word ni luto. Na luto.
I think hiyo kutumbukiza ama? Ah, kutofokia.
But kutumbukiza, hauwezi tumbukiza kwa shimo. Si kutumbukiza lazima ikuwe na maji. Kitu iko na maji.
Yeah. Yeah. Lakini watu
Kudrop.
Kuluto.
you just call it tu kuweka tu kwa shimo.
Kwa si wote tushajiluto kwa area zingine uko, hapa
Saji
Mm.
yenyewe.
Nani ataniokoa you guy?
luto.
Will my family find me?
Yeah, hapo uko tu zile za, hapa hakuna chochote nafanya hapa
Aya.
Will my
bwana.
Mpaka unajiuliza mimi ni mwanaume wa aina gani, unaona?
family find me? Mm.
Haya, unajiuliza mimi ni mwanaume kweli you guy.
Mm.
Unakaa you guy, unatembea tu ukiona raia zikiongea umenyamaza tu. Hata ukiona raia zikiongea ngono umenyamaza tu.
Mm.
Vile kitu ushajionea you guy.
Mm.
Si nilikwambia kuna ile raya yangu alikuwa anaitwa Msama. Hiyo raya pia ilitupigia story you guy. Hiyo time tu tukiwa around 1920. You guy imeng'ang'ana. Alafu dem ashaiambia jo, kwani uingizi jo? Self esteem iliisha jo.
Sasa yuko ndani.
Hey, you guys yako ndani jo. You guy rai kuongea siku mbili.
Yuko ndani.
You guy rai kubonga siku mbili. Hiyo kitu
Alikuwa censored.
tukamuuliza jo ni nini, akasema jo unaona ule dem juu ilikuwa ni disco matanga you guy. Unajua disco matanga ilikuwa hunting grounds.
Eh.
Na pia kaenda pikiwa matanga ya pride yake.
Ega, unajua pia alikuwa anataka kuibari deep.
Matanga ya pride jo. Alikuwa anatuambia story ya huyo dem manzee jo, tukamhurumia jo.
Eh.
Anasema alikuwa ameng'ang'ana kung'ang'ana.
Mm.
Alafu dem anamwambia, "Ai, kwani unatekaje time? Si uingize tumalize."
Eh, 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 eh.
Right.
Godiko moto.
Kumbe ilikuwa ushaingia mazishi yako.
Yeah. Kwanza si ndio nacheki jo.
Ai, ai, ai.
Sinakwambia jo pride yake ilizikwa tu hapo jo.
Kuna madem pia wanaga chills.
Mm. Eh.
Akipata ujiwezi ana switch off.
Mm.
Anakulenga, anaanza kuangalia ukuta.
Alafu inajenele ujazikwa 6 feet deep, you guy, ni 6 inch deep.
Mm. Mm.
But I think watu wako na za ovyo.
Yeah.
Na hii kitu nanikatia 'cause hii ni tabia tumetoa kutoka kwa States.
Mm.
Mm.
Hii tabia ya TV kila kitu ni offensive, nini nini nini. Ilikam ikakuwa nini? I think ni majuzi nilikuwa na watch kitu fulani hapo juu ya ma comedians huiba jokes.
Mm.
Kuna raya fulani ilikuwa inaibaga jokes ilikuwa inaitwa Carlos Mencia.
Mm.
So Carlos Mencia, so kwa hiyo kitu at some point ikaingia kwa vile comedians waliacha kuinvitiwa kwa hizi ma events za awards, si ndio? Alafu Kevin Hart akasema hivyo hizo environment zilienda pazikuwa comedian friendly, nacheki. And I feel the same, like according to maliberals wa America walikama wakafanya nini ikaacha kuwa comedian friendly, ikakuwa like hiyo. Alafu sasa shida ni Kenyans wengi wale wameingia online wako woke sana, so especially madem.
Mm.
So madem wamechukua hiyo nonsense ya huko wameileta hapa. Kuna hata nani, kuna joke fulani dem fulani alitry kuflip joke ya nani, ya Tai Ngashira, ati iko offensive.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Yeah.
Mm.
nakumbuka.
Tai alikuwa amemake joke ya ati vile madem wana hii siku hizi ni kama boy, ati unadinya dem, unafika kwa keja, dem anakutolea zile za padi ubon zile panda kitanda,
Mm. Mm. Mm.
Panda kitambo.
panda kitanda.
Mm.
Eh.
Mm.
So tumeingia kwa keja ya dem, dem anakwambia panda kitanda,
Mm.
Mm.
alafu mkishamalizana jo anakwambia jo, nishakuitia Uber jo.
Mm.
Mm.
Mkishamaliza alafu anasema vile ukifika kejani hera ya Uber nakwambia madam ashalipa.
Mm. Mm.
So kuna dem alianza hiyo like, oh, this is disrespectful.
Ah.
Mm.
Watu wako like, nini wewe
Sina happen.
Yeah, ina happen
zi
Mm.
siku hizi, yeah.
nini disrespectful kwa madem kwa hiyo kitu?
Mm.
Mm. Hakuna. Actually more nini na show how the woman of today ako empowered.
Ako empowered. Kwani huyo dem anaishi wapi?
Eh, panda kitanda, shuka kitanda.
Mi zile area anaishi you guy.
Yeah.
Raya waga zina nini all the time.
Mm.
Hao madem ni working class. Madem ni working class. Unamwona ako na raya, amekam nayo weekendi, amedunga nayo 2 days, raya
Yeah.
Mm.
imejipatia shughuli.
Yeah.
Siku hizi mademu wana invite. Unajua kitambo, hata nikiona hii story watu wanasemaga online ati usiende kwa nyumba ya dem.
Si hata siku hizi. Mm.
Hiyo ni story ya kitambo. Ile siku kila dem alikuwa analipiwa nyumba na mwanaume, si unajua?
Yeah.
Unajua kulikuwa na hiyo time. Sasa hii kuna mademu wengi, ma working class, ako na nyumba yake.
Mm.
Yeah, but bado ni tricky.
Sasa hii una
Unaweza pata kwa working class unasahau uko na ex crazy deranged.
Oh.
Mm.
Oh, unaweza kanaweza
Yeah, shida inakuwaga ni yeye jo. Wazapata dem mwenyewe jo.
Eh?
Eh?
Eh,
Eh.
Nini nyese yake ni Afghanistan. Unajua
Eh.
eh.
inamaanisha nini? Ni bomb pussy yake.
Eh.
Alafu jo pate kuna raia jai move on.
Eh. Eh.
Mm.
Inangojaga tu watu wanaingia. Uko like, hey,
Mm. Mm.
Addicted to terror, eh?
nilipark gari cheki.
Eh.
Nilipark gari nipata 4 flat tires. What's happening? Nilikanyaga misumari minne. Hapo napata raia ilidunga na misumari 4. Pako nashindwa, nini ilifanyika?
Eh. Eh.
Eventually unakuja get the picture inakutoa mbio jo.
Mm. Mm. Mm.
So I think hiyo safety ya kunini kwa dem hiyo I understand why people say it.
Hiyo kumove kwa dem. Mm. Mm.
Inakuwaga crazy sana.
Mm.
Hiyo ni shit ile inafaa kuwa we mwenyewe mkishazoeana na yeye level fulani ile uko 100% sure there is no other dude
Mm. Yeah.
Mm.
Mm. Wewe ndio si ulikuwa unatuchapia nini
around. Otherwise
Mm.
best yako sijui alikuwa umoja.
Mm. Third floor mtu wangu. Mpaka kwa mchangarao.
na ilibidi aruke. Yeah.
Kulikuwa building wale ilikuwa inaendelea, kulikuwa na mchangarao.
Yeah.
You guy na boxer.
Yeah. Kwa dem waga risky unless kweni raya unaweza fight kabisa.
You guy na boxer. Eh.
Mm.
Eh.
Ile unafungua tu mlango ati nani huko nyumba yangu? Cheki.
Kama
Nani cheki. Nani huko mlango? Puf.
eh, kama eh.
Raya ina sleep unaiacha. Cheki.
Eh?
Unaiacha ikislip unaishia.
Alafu unajua kuna dudes wagani maperverts jo.
Mm.
Hizi ni story nilikuwa nasikia back in the days kwa slums.
Mm.
Ati kuna raia waga zinakaa zinakwambia sasa haina haja nikupige. Sasa hii itabidi tu upinduke, mimi sitaki mambo mingi. Sababu umekula mahali na kulanga sasa.
Wacha nikule.
You guy. So ukisikia story kama hiyo, you guy unaingia baridi mbaya. Hata ukasikia tu dirisha imeguzwa, you guy ni kuruka. Na kuka utakuwa kwa keja ya dem, wacha tuseme tu bado kaa ukiwa rada, unaona usikae bila nguo because you never know.
Bila kita nilijuaga hii world ni ndogo. Ni time nilijua best yangu fulani. Kwa rise iko nini zile za kitambo kabisa. Washasikiaga nikipatia na hii story. Kwa ile time nilijua best yangu fulani alikuwa anachapiwa dem yake na best yangu na hajuani. Unajua? Ni raya mbili hazijuani. So hii raya ilikuwa inakatia dem fulani kutoka hapa tu, wacha nisitumie jina Eastern Africa jo. Yeah, but hii raya kuna time moja tulihave a conversation na yeye. Because kuna ile time alikuwa ametoka majuu alafu amekuja waka crash kwa keja yangu. So yule alicrash kwa keja yangu, nashtukia like every day anaenda kuparty. Mpaka nikamuuliza like, buda jo, huu dinya dem yako wen? Unajua? Because mimi unajua ukishadi na madem long enough, unajua kama madem waga nataki kabisa. Mimi feel hata madem wanataki kutushinda. Unajua hivyo? The only difference ni hao hawako allowed kubonga. Unajua sisi tuko allowed kutembea huku tukisema nataka kuchapa hiyo kitu, but ni hard sana.
Si tunatakia kuchapa vitu different.
Yes, ni hard sana upate dem, uko in the mood na dem yako iko in the mood. Inakuwa very rare. But yeye atakuwa in the mood, wewe uko in the mood. So raha iko inashindaga hiki club na udem. So kuna siku nishauliza, jo ushapaga udem lini? Unajua ni ya, ikasema, iko sawa, mpaka ikaita dem. Usikia, mwafa anauliza na Sudi nyana saa ngapi? Unajua isha kaniput in a very awkward situation. Nikalenga. Then kuna siku moja, kuna fulani ishatokea kule, ke, hizi rangi za kuja kwenda, hey, this chile mtandika, yeah? This chile is from those areas of what, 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 what. Never thought it's that nini. Tule raha sha, tukibonga, kapata message. Afu ikapata message, afu like, hey, this is that chile I was talking about. Nakumbuka ni manzi ya best yangu wa mwingine jo. So kuna siku jo ira ya ishaniambia like, hey, it's that day, like, that dude's flight was coming at what time? Pepeta na a good one. Sikia hiyo? Pepeta na a good one. As soon as the flight landed like this, you guy, I left. Let that chile go pick up the dude. Yeah. Mademu waga stone cold hivi jo. Kuzile raya unajua iko ina pay bills, ina duni. Alafu unajua siku hizi flight, you guy hata huwezi jitetea jo. Flight ukiona hii, I think naweza advice wasee wako majuu. Ka dem yako ana insist on share me the flight, let me confirm.
Flight schedule.
Hii ni kosa nataka kujua. Siku hizi unajua unaweza track flight, eh?
Oh, unaweza track, eh.
Unajua hivyo? Siku hizi kaa kitambo. Kitambo unajua vile raya yako naomba ati flight imekuwa delayed nini. Siku hizi unaweza track flight. Kwanza international flights. Ukishajua tu ni Kenya Airways na ni inatoka saa ngapi nini, utaiona tu vizuri jo. Kuna mpaka 1 hour to landing, you guy, wherever hii inakuonyesha jo.
So unamuona vizuri.
So raia inaweza kuwa inapepeta tu dem dogi jo, dem akiangalia time jo.
Oh.
Dem anasema the eagle has landed. Afra iko ile mabiro, yeah. Alafu inatoka inakujia. Sasa unajua ni simple. Juu ni raya hizi, raya vile nasema ni raya iko na kakitu. So dem anachukua tu hizo sheets anazirusha kwa washing machine. Washing machine iko na dryer. By time anaenda hivi akirudi, ai, naekewa sheets clean pale.
Wewe unasema, unajua nini? Ati tuko na ni layover. Tuko na layover.
Yeah.
Pia analaiwa good one.
Yeah. Hey. She's getting laid.
Damn, at 8 hours.
Mademu waga na hiyo roho, you guy. Mademu waga na hiyo roho. Inafaa.
She's getting laid over and over.
Hebu musemaga kama wewe ni mwanaume, lazima ujue vile unaweza handle hiyo situation. Lazima ujue, you guy.
Yeah.
Na kama hujaipata red hand, unajua mimi shabonga na raya maarifu zangu, kuna wale washapata red, you guy.
Yeah.
Red handed jo.
Apata? Dem akipepetwa?
Si ndio? Haga ina twerk juu yake mbaya. Haga ina twerk design nyingine.
Yeah.
Kuna raya inaitwa Omosh. Hiyo raya hata nene, siku moja naweza ileta hapa kwa iko nini uichapie. Alisema kwanza mtu udedi for like a few seconds alafu narudi back to life.
Ilipata dem akipepetwa.
Eh? Dem ama wife?
But
Sio hivyo, kuna watu wawili jo. Alafu wife akaanza kumsikiza. Unajua yeye ni mjaka na wife ni mjaka.
Mm. Mm.
Alafu sasa unajua ni ile raya yenye accent ilikataa.
Mm.
Because ni raya ilikam Nairobi, tulijuana Hiyo time imekam Nairobi, unajua, kutafuta wera. So hiyo accent ya Kijaka ilikuwa imeshika. Niambia sasa ananiambia nimsamehe. Ni makosa imefanyika lakini hiyo kitu ilikuwa inamuuma mbaya. Alafu sasa unajua blunder ilikuwa ile ilikuwa ile time yenye marriages ilikuwa serious.
Unajua?
So unaongeleshwa na budako. Unamuuma kario selewa.
Yeah. Natoa gani?
Alafu unaongeleshwa mpaka na buda.
Cheki, niliingia nikapata amewekwa kwa style ya umbwa. Amewekwa kwa style ya umbwa.
Basi sijui bado wako pamoja?
Alimrudia.
'Cause
Alimrudia.
That's a strong dude. That's strong dude.
siku hizi naona dudes zikiforgive.
Alimrudiaga.
Kuna strong dudes out here.
Yeah.
Lakini unajua uzuri yake, huo dem
Unajua si wengi wenye wameforgive.
alichange kabisa. Alichange kabisa kabisa.
Mi haijalishi kama umechange. Dhio kiongaga.
Mpaka hiyo raya anaipigianga. Anakujanga mpaka job, as in alichange kabisa. But alikapataga live you guy.
Ugae ni dhio kiongaga.
Alikapataga live jo you guy. Live in action jo. Alafu hiyo raya ilikuwa gani Mluya jo. So you want to imagine.
Ah, yeah.
You guy ilikuwa imemmezea mkobero jo. And then saa blunder ilikuwa majirani ndio walifanya akajam. Ndio alianza kusema unajua huyo jamaa amekuwa akikuja hapa zaidi ya miezi 6. So unajua ukimshow hivyo you guy hasira.
Hiyo ni ile raya uko cheki, watoto vaeni viatu. Watoto vaeni viatu. Alafu uko tunaenda wapi baba? Tunaenda hospitali. Guy zinaenda zinakaa hapo chini naangalia hii ni kifika pale uko daktari, niambie hii ni damu yangu. Okay, hii ni damu yangu. Alafu sasa inaanzia hapo tu. Kuzata inaanza tu na story za ni blood group, si ndio? Kuna vile blood group ziki mix zinafaa kuwa.
Yeah.
Yeah. Si usiwaga hivyo ma? Mimi ndo sijui.
Ah, A, O.
Kuna vile blood groups zikimix zinafaa kuwa.
Hizo ma rhesus factors, eh?
Like paro haiwezi kuwa maparo wote wako OO. Alafu mtoi akue AB.
Oh no.
Yeah. Unajua? So especially kama maparo wako the same blood group. Nafaa kuweza kupredict mtoi ni nini gani. Yeah. So ukienda pale uko tu hata hapana.
Umeanza kuingiza tension.
Hakuna haja ya DNA test.
Mi raya zangu sinaga tension. Raya zangu sinaga tension.
Yeah. But Raya find out the hard way. Hiyo story ya nini?
Raya fan, Ya DNA.
Ati mtoisi wako. Yeah. But kuna zilikuwa zina happen ati siku za mabuda zetu, ilikuwa gani ile time dem hataki ashaambiwa hii raya vitu zake haziwezi flow.
Oh, okay.
So sasa inabidi atafute ujanja. So kile madema hakuwa anajua ni yaani hizo siku kile kitu haikuwa ni ya kukuwa na hiyo artificial. So ikuwe inabidi jo ikuwe ni natural insemination. Unajua at least artificial ile akikutolea risiti ya niliambiwa huwezi zaa, so nikaenda kwa nini nitafuta risiti, alafu risiti inaonyesha alilipia spam akafanyiwa procedure. Unajua unaweza fikiria kuforgive, una understand? Uko like hizo si damu yangu lakini cheki, lakini si damu ya mtu ya natural insemination at least unacheki.
Yeah.
Yes.
But ukisikia ni ile natural insemination, alafu usikie raya natural insemination imetokea, iko mimi nilikusaidia jo, alafu chikijo ime scratch hivi uone. Uko like,
Juu kitambo sana sana kwa sapere ilikuwa ganomo.
Yeah, yeah.
Like hizo times I think lazima ungekuwa very strong.
Kuongewa.
'Cause yeah, of course, 'cause tuseme Rapture alikuwa hazalishi. And then sasa mimi ni age mate yake. Maybe tumetie pamoja. I was allowed, ukiingia, ukisha make love, mi sasa niingie.
Uzalisha. Ska Masai.
Uni excuse kidogo. Uni excuse kidogo.
Sekunde kadhaa.
Mwambie, bwana Rapture acha, okay. Alafu pia madem walikuwa wanafanya hivi. So maybe wakinotice kuna weird traits in your family. So for her to break that curse, kama sijui nyinyi ni magundi ama anaona
Yes.
Wachawi.
kuna maybe machizi, so alikuwa anatafuta pia jamaa equally ana match maybe looks za jamaa wako. Wewe sasa. So anakama anaenda anapepetwa, naenda anakama unampepeta. But sasa ata make sure amezaa nje, not to continue the lineage ya.
Oh, okay.
Yeah,
Lakini nini?
hizo vitu zilikuwaga so common.
Matwins naye wanga guarantee. Mtu yote ashai kati ya matwins anajua.
Nini?
Wanga ni si nini, kukuliana. Wanga ni guarantee. Maboi na madem.
Kuliana aje? Aje?
Sasa kama maboi ni wawili matwins, mmoja amari, lazima mwingine atatandika hiyo. Hiyo ni guarantee yae.
Yeah, kwa nini?
Eh? Sijuagi ni kwa nini. Sijai mezea.
Hiyo ni theory tu yako hiyo.
Sijai you guy mpaka madem. Mpaka madem wako hivyo. Haya.
But hiyo ni theory yako. Hiyo ni theory, hiyo ni theorem.
Mm. Ah, you guy.
Hiyo ni Rapture's theorem.
Okay, akatu.
You guy, matwins inakuwaga siri. Hizo makesi mob waga ni za matwins.
Unajua hizo kuna ile
Mm.
Okay.
dem anaweza sema ako anajua kudifferentiate hizi raya mbili, but I think hiyo tu ni theorem yako.
Mm. Mm.
But nini, I think ikikam to history ya Kena tuache ujinga.
Mm.
I think haifai kufika hiyo level tunaanza kucancel wasee juu ya nini. But hizo ma African cultures zilikuwa serious because mi au Masai ndio mushindagwa nayo.
Mm.
Hiyo like kama grandmother jo wa Masai wameona deki zingine jo.
Mm.
Ajua hivyo like unajua vile sisi kaka chini unasema like a grandmother yako ka alikuwa the kuro wa area kabisa.
Mm.
Alikuwa na body count ka ya 3.
Mm.
Ajua hivyo.
Mm.
Yeah.
Yeah, yani ni ile sasa ujakani ingekuwa the Black Widow.
Mm. Mm.
Ndio the Black Widow ni si kulikuwa na wife inheritance.
Mm.
So hapa lazima the Black Widow kalika mother kalikuwa kamepepetwa kabisa, maybe kalikuwa na body count ya kitu kama 5, si ndio?
Mm. Mm.
Wamasai jo ilikuwa raha tu inakuja tu tulitahiri pamoja.
Mm.
Cha.
Cha, hey! Ama dem walikuwa wale wanapenda deki walikuwa na enjoy jo.
Yeah.
Mm.
Walikuwa na enjoy mbaya kwa saa wako anataki
Mm. Mm.
Yeah.
kwa zilikuwa sasa Wamasai hutoa kinembe
Mm. Wamasai huitoa serious, you guy.
hapo sana kwa na haribu.
Wamasai mpaka sahii bado kuna hizo cases. Ukiangalia kwa TV bado utaipata. And then ile tribe ingine waga imeshika unajua ni gani? Mawalalo.
Yeah.
Mm. Mawalalo pia waga wamekashikisha FGM mbaya.
Oh, okay.
Yeah, hiyo iko kwa hata vile umesema hivyo umeniremind kuna story fulani niliona, sijui kwa nini sikuiretweet jo.
Mm.
Ilikuwa story ya dem fulani, sijui alikuwa ametoka sijui Belgium, ashakuja huku Africa jo, ashapatana na raya fulani Samburu jo.
Mm.
Yeah. Alafu sio vile ujidanganya walami au jidanganyaga ati nini atabaki tu amewana na hii raya.
Mm.
Sijui nilichikoni sikuretweet hiyo story.
Niliona wale walipata katoi kamoja.
Yes.
Mm.
Alafu wacha, yes, back in the days
Back in the days.
Mm.
jo. So wacha hii raya ianze, first of all ikaanza kuwa very African, unajua, so iko very inaitwa nini, insecure.
Oh, yes, yes.
So ikuwa nataka kumwona akibonga na mtu yoyote. Alafu on top of that haikuwa nataka hata afungue biz 'cause dem ametoka majuu, amekamna zile za "Oh, we are in love." Pata jo ni raya isiyo ya kawaida jo, raya ya moshadha, moshadha's finest.
Mm. Mm.
Waja raya za ocha ni waga raya za ovyo. Zizo wanawake wanafaa kukaa nyumbani, unajua.
Mm. Mi siwezi kubali bibi yangu aende kwa ofisi.
Yeah, mpaka unauliza like, buda jo, ni 2025 jo, wanawake wanafaa we kwenda, hakuna kitu wanawake wanafaa kufanya.
Eh. Mm.
So mother anasema ile kitu ilifanyaga jo akahepa ani ile time alijua ati mtoi wake akifika certain age ata go through FGM.
Mm.
Alisema z kaika pointi jo kana go through FGM jo.
Mm. Walikuwa wameamua huo buda.
Yeah, silikuwa hiyo.
Niliona hiyo story, niliona tu cultural differences zilifanya akarudi kwao, lakini hata sikufuatilia.
Yeah, alirudi kwao.
Hata mi niliona came back in the 70s, eh?
Mm. Mm.
Yeah.
I came back and after sijui cultural differences.
Mm. Mm.
Unajua sasa yeye hata before akatoi maybe aliona pia yeye mwenyewe ndio
Eh.
Alizakatoa kinembe.
akuwa accepted.
Si ndio? Kuna raya zilikuja zikadunga nini? Hiyo spear. Nikamwambia kwani hauchui? Ai, kuna watu 200 wanangoja kutunga. Anajipatia shughuli. But hiyo area ya Samburu, you guy. Zile stori zote muskia kutoka huko.
Oh, yeah, ni hii story jo.
Mm.
Alikuwa anaitwa Corinne Hoffman.
Mm.
Yes.
Alihofia kuwa
Yeah, alikuwa ametoka Switzerland jo.
Mm.
So skizeni story jo. Ilikuwa the cultural difference Corinne Hoffman faced after moving from Switzerland to remote Samburu village in Kenya were profound and ultimately led her to her return home. Life in the village was dictated by strict traditions and gender roles that clashed with her Western values and independent mindset. She struggled with the lack of basic amenities like clean water, electricity, and medical care, all while enduring repeated bouts of malaria. Yeah, ngo ile siku malaria ilikuwa imekubali jo.
Mm.
Her efforts to support herself by opening a small shop were seen as inappropriate for a woman in Samburu society, where women were expected to remain in domestic roles. Tension in her marriage grew as her husband became increasingly jealous and controlling, partly due to cultural expectations of male authority and his use of cat as stimulant. Ila iko raya pepe, ilikuwa
No jaba, ilikuwa ni raha ya jaba.
Raja.
raya java. Alafu the idea that her daughter might one day be subjected to FGM, a common practice in the community, was another deeply troubling reality she could not accept.
Eh.
After 4 years of adapting and struggling, Corinne made the painful decision to return to Switzerland with her daughter, recognizing that the cultural divide was too great to bridge despite her love and commitment. Jo.
Mm.
Yeah. Hao madem walami unibambaga.
Girl aliona vitu hajaiona.
Toka hapa.
Wanakuwaga za ovyo. Kuna mwingine pia Githare pia kalimnukia.
Mm.
Wanakuwaga za ovyo mbaya.
Alikuwa ameamua maisha ni mabatini.
Alikuwa ameamua jo. Mai kametoka Netherlands.
Mm.
Patana na raya, alafu hiyo raya ilikuwa ya taekwondo jo.
Mhm.
Hiyo guy jo. Sijui kwa nini Walamu patana na raya zisizo za kawaida.
Eh.
Yaani kunaweza kuwa hata na wase wapoa hiyo area.
Yeah, watakagi stori zetu. Wakionaga like uko educated, unajua kile unaweza fanya, hawatakagi stori zetu, wanatakaga tu ngamwe fulani.
Mm.
Si ndio sasa huo Ngamwe alikuwa hajashika mbuku, alafu amefanya taekwondo.
Mm.
You guy kuna siku alimuona wojo. Kuna siku alimuona wo. Udem akarudi kwao, alikuwa ametoka Netherlands.
Mm.
Akarudi kwao.
So anachukua sisi wote tuko hivo.
Aya, akaanza kusema hiyo raya ni akaanza yani kutuchomea tu. Na hiyo raya alichukua raya imetupa mbao. Hiyo raya haijaenda chuo. Alafu ni raya sio ya kawaida. Ilikuwa tu ni mras fulani tu
Yeah.
Mm.
ako na dread you guy. Ni Selassie
So ni the same girl ule uko naniambia hii raya alibebaga kenda nao Netherlands kaanza kuchat down Babylon.
Si ndio?
Aja hivyo.
Budake alikuwa mdosi ako na kampuni.
Ilienda kuchoma maju eh.
Budake alikuwa mdosi ako na kampuni ya glasi.
Mm.
So akamwambia bale uteseke Githare twende.
Mm.
Tuende Netherlands.
Raya ikaenda
Juu umefanya taekwondo lakini life inakutandika, inakupa rounders.
Raya. You guy, hii raya ilikuwa unajua hii raya ilikuwa mdosi.
Judo, it's spinning you down.
Unajua alikuwa mdosi? Aliyekuwa supervisor wa Walami.
Eh.
You guy jo. Walami waliandamana jo. You guy alianza kuwatolea zingine.
Eh.
Do you remember as you colonialism?
Yeah.
You guy work. Unajua huko hivyo kuna sheria za wafanyikazi.
Yeah.
So buda huo dem akasema hii raya itavunjiwa kwa kampu. Unajua bado wewe ni mblack. Sasa unajua hata kama uko na
Yeah.
Eh.
kamadaraka. So huo dem akaona kaezi. Akamrudishia Githare.
Mm.
Akamrudishia Githare.
Mm.
Sasa ndio raia ikakuja na hizo story nataka kumvunja.
Mm. Oh.
Yeah.
Nikamuona wo, ilimuonanga wo mpaka huo dem.
Udem ali go through something 'cause hiyo raya sikuwa naijua. Kuna hiyo raya ya kwanza ile unasemaga juu yake.
Oh, alikuwa na raia ingine?
Zisa hii raya ya kwanza, hiyo raya hiyo ilikuwa imechizi. Alafu si afterwards nikapata na raya fulani ya Kayole, akaget nayo mtoi, si ndio?
Yes. Zi. Alimarika na alikuwa kwa u dem wa Switzerland. Alienda akamarika Masai Mara na mda huo. Mda huo ametupa mbao. And then sasa ndiye akatoka huko, ilikuwa like 1 year.
Eh.
Ndiye akakuja sasa kwa hiyo raia unasema.
Ya Kayole. Alafu sasa after raya ya Kayole kuachana hii raya ya Kayole, sasa ndiye akafind true love jo.
Mm.
Kupata kamjaka fulani. Wajaka si uonewa jo. Na tunakuwaga the good people you got. Yeah?
Collaborators.
Yeah jo.
Asa yeye ametulia na kamjaka.
Yeah, alitulia na huo mjaka.
Na alikuwa amenokiwa Kenya mbaya jo.
Yeah, alikuwa amenini.
Mm.
But ule nakumbukaga hiyo story, hiyo raha yake ya Babylon.
Alikuwa amenokiwa Kenya.
Mm.
Hiyo nasikia hivyo, ati kuna time ilikuwa imefia tu in the streets of Amsterdam.
Mm.
Ilifia tu, unajua kusikula kuna coffee shops.
Eh, eh.
So since kuna coffee shops, alafu unaendaga pale unaambiwa like chagua your right strain.
Eh.
So ilipatiwa some real strain.
Mm.
Vile kazima pale Amsterdam jo.
Eh, zikalipuka.
Zikamlipukia jo.
Eh.
Tulikuwa natembea katikati ya hizo ma ikichat wazungu, si ndio?
Kalinuka. Ilikuwa na chantu alame, alikuwa mbambua na makarao.
Eh, bombo clat.
Yeah.
Alete huo dem noma, mpaka huo dem ikabidi acheze upro huko.
Eh.
Ilikuwa mbambua na makarao.
Mm. Mm.
Iko fire ban Babylonian sayoko wako magodi. Watu wanashinda dem alienda akaokota chizi. Juu raia ilikuwa si raia ya kawaida.
Eh.
Yeah.
Sina kwamba ilikuwa raia.
Mm.
First of all waga anavuta weed serious and then raia taekwondo.
Mm. Yeah.
So alikuwaga ni mtu mawo. So hata kwa barabara ni zile raya. Si uko ushaona zile raya Akitembea kwa rodi anatupa teke ile ni kama anakushtua. Yaani haikugongi na kupitia hapa kwa kichwa juu.
Anashtua inakunywe sote.
Inakunywe so. Sasa vako zake zilikuwa ni hizo.
Eh.
So walami kumbe watambuagi.
Kuna hizo jinga.
Alafu alikuwa amesahau hii rangi, si rangi ya mchezo kule.
Si rangi ya mchezo.
Mm.
But at least nini, walami kitu moja lazima tuwapatie credit jo, ni waliokoa jo ile raya yetu jo, abafu chafu.
Bafu.
Uliona kunga abafu chafu?
Eh?
Kuna ile hiyo raya?
Ah, Badman.
Wewe sijui uko unaimezea.
Ile raya?
Mana Badman.
Yeah.
Mana Badman, unajua Mana Badman?
Eh.
Uko namjua, eh?
Ah, sini of course. Sini Rai ilikuwaga confused na alikuwa na kam event za hip hop.
Yeah. So huo msee
Alikuwa anashindwa, huu mnaya bingi sasa. Rada yake ni gani?
sijaisahau hiyo story yake. Kuna siku moja nishaendaga kwa room fulani pale kampo, alikuwa na stay na best yake pale room kampo.
Eh.
Hiyo raya jo iliingiaga tu zile za chini ya bed, ikafanya hivi, ikatoa besen. Besen ilikuwa tu imejaa njaga. Yeah. Like njaga imejaa tu hapo. So ni kunini tu hivi alafu kuroll.
Mm.
But the last time nilimcheki alikuwa hizo moja hizo makantri za ulamini,
Mm.
Ako Sweden hiyo guy.
amesettle
Ako na
Oh.
kamlami.
mama na watu, I think ni watatu ama wanne.
Kuna so kuna time au angukia like wana gambo ligi.
Mm. Mm. Wewe hukuangukia era yako ya hip hop.
Bzi, sikuangukia because I think yo the first thing I think
Kuna time mlikuwa mnadipotiwa kutoka Kenya mnapelekwa foreign lands.
niko na joy time, but I think the first thing I will look for ni jasho jo.
Mm.
Unanuka jasho. Unanuka jasho. No, hataki story zako.
Yes.
Unakaa kuwa hopeless in life. No, hataki.
Yeah.
Au takaga like kukue inaitwa the white savior syndrome. Anataka kusave.
Mm. Okay.
Hataki mtu tayari. Nachiki mimi hauwezi ni save.
Mm. Mm.
Nachiki. So that's the reason why like hezi kwa nini. So Rapcha, unajua jai save hiyo, unajua.
Yeah.
Mimi you guy mimi sijaiseviwa. Hata nilikuwa nauliza mana Badman.
Rapcha, unajua, hoja
Vile nimeona umepoint ndo nimeshika rada. Wacha nikule vako. Sio ile tujaiseviwa.
Yeah.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.